Nashukuru sana Tanzania.
Mimi naitwa Shani Charles, ni mama yake na Maliki Hashim Kitumbi mwenye umri wa miaka 6. Mwanzoni kabisa nilikuja hapa Muhimbili, walinipokea vizuri. Ni kweli kama alivyoongea profesa, nilikuwa ninalia tu na madaktari walinisaidia sana. Yaani mpaka kufikia hapa namshukuru Mungu, Maliki yupo vizuri, anaongea. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kutokana na gharama kama alivyosema mheshimiwa tusingefanikiwa. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais bila kumsahau Dorothy Gwajima, pia alikuwa na sisi bega kwa bega kama ustawi wa jamii kwa ajili pia ya kutusapoti hili jambo. Kwa hiyo nawashukuru. Pia napenda kuambia Watanzania wenzangu, tukipata shida kama hizi tuwe tunasema, kwa sababu ustawi wa jamii wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi tusiokuwa na uwezo. Kwa hiyo ukija hospitali ukitoa sababu zako, watakuonyesha ustawi wa jamii ilipo, na wao pia watakuelekeza nini ufanye, na madaktari watakusaidia.
Kwa jina naitwa Aslam Mkya, ni daktari bingwa bobezi wa upasuaji wa shingo na koo, lakini pia ni mkuu wa idara ya sikio, pua na koo hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Siku ya leo tunamruhusu Maliki kwenda nyumbani baada ya kuwa amepona. Kwa maana yake ni kwamba hatohitaji tena kuja Muhimbili kwa ajili ya tatizo hili, lakini anaweza kuja kwa tatizo lingine. Na hii ni kwa sababu kama miezi 2 na nusu iliyopita alipata tukio linalohisiwa kwamba alichinjwa na dada wa kazi. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kulifanyia reconstruction, kulitengeneza hilo koo ili liweze kuwa sawa. Lakini sababu tulikuwa tumelitengeneza kwa mara ya kwanza, ikabidi tumwekee njia ya kupumulia ambayo tunasema ni tracheostomy. Kwa hiyo tukamwekea njia ya kupumulia kwenye shingo. Kwa hiyo amekaa na hiyo tracheostomy wakati tunaendelea kusubiri kile kidonda kipone kabisa kwa takriban miezi 2. Na siku ya juzi tulimchukua Malik tukamrudisha kwenye chumba cha upasuaji, tukaenda kufanya upasuaji mwingine mdogo ambao tulienda kutoa sehemu ya makovu pale ambako kulikuwa tumefanyia urekebishi. Baada ya hapo tumejiridhisha kwamba Malik sasa hivi amepona, na ndio maana sasa hivi anapumua na kuongea mwenyewe kama anavyoongea, na sasa anaweza kwenda nyumbani.